Yako. Sasa maombi yetu tunayaleta mbele zako. Wapo watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, Baba, wamechoshwa na magonjwa ya kila siku. Baba, kwa sababu mtumishi wako ameleta neno na kuwaambia ya kwamba Mungu akiamini wewe unatenda. Baba, mimi kama mtumishi wako ninaomba Baba, wagonjwa walioko hapa kwa wakati wako wakapone kwa jina lako. Watu wanaoteseka na changamoto mbalimbali, maana hata uwezo wa kuzitaja zote hatuna, lakini wewe mioyo yetu Mungu ni zaidi ya ukurasa, una uwezo wa kusoma na kuelewa changamoto zinazotukabili. Kila mmoja wetu ambaye amekuja Baba kwa imani, tunaomba jioni ya leo Baba akapokee muujiza na akapokee uponyaji na akapokee kufunguliwa na akapokee ushindi kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, mtumishi wako anapoendelea kuomba kwa ajili ya kundi hili, sikia kuomba kwetu na ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba haya machache.
Hebu warudie wale ambao mnasikia. Ongeza volume.
Mkioana wanaume kwa wanaume, familia zitasimama, zitakuwa na nguvu. Swali, zitakuwaje na nguvu kama hao warembo wawili wameoana? Familia imepata nguvu wapi? Watoto wako wapi? Sasa hapa mkiangalia, mwanaume hayuko hapo. Hawa ni kina dada wameoana, na ajabu wameoana, na ukweli wameoana, hakuna njia ingine. Na hii yote vile unavyoikuta imetangazwa, hawa wana machi baada ya kuoana, ni mume na mke, na hiyo zinafungwa kanisani na wazazi wako. Na huyu jamaa aliunga mkono serikali ya Amerika, Europe, kila mahali. Na hiyo maana yake ni nini? Sasa unashangaa, maana zingine hapa hata siwezi kubali muzione, lakini nasema nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Ni Mathayo 24 fungu lalo ni la 6 na 7. Saa hii nimesimama hapa, duniani tuko na vita 27. Vita 27. Vita kuu ya dunia walikufa watu milioni 20 kwa vita, lakini milioni ingine 30 waliuawa na ugonjwa uliitwa Spain flu. Vita ikiisha hivi, flu ya Spain ikatokea. Kwa hivyo First World War walikufa watu milioni 50. Vita kuu ya pili walikufa milioni 50, vile unaona. Vita ya Korea, vita ya Vietnam, vita ya Iran na Iraq. Na ujue hii ya Iran na Iraq ilipiganwa miaka 8. Vita ya China na Algeria, sio Urusi na Amerika, China na Algeria. Vita ya Bosnia na Herzegovina, vita ya kikabila bara la Afrika yetu haina mpaka, tunauana kila siku. Hata hapa Kongo wanapigana, sisi Kenya hiyo tuko na ujuzi yake. Vita ambazo ziko saa hii zile zinapiganwa na Iran, no, inapiganwa na Russia, wakipigana kule na wakipigana na Amerika. Ndege za kivita ndizo hizo ambazo ni za ajabu, ambazo wanatumia drones, wanaangusha bomu, inaua watu wako kilomita 200 huko mbali, wanarusha bomu. Na kituo kimoja ambacho wanatumia saa hii na kinapiga Middle East kiko hapa Afrika, kwa nchi moja hapa Afrika. Na wakiwa Arizona, Amerika, wanatuma drones zikiwa hapa zinatumwa mpaka Ukraine, zinapiga Russia. Na ndio unaona hizi ni bombs zinaangushwa, ndege inaangusha kutoka juu, alafu vifaru watapitia hapo, watapitia hapo, na already mines zimechimbiwa chini. Ikiingia inaingia inajificha, kifaru ikikaribia inatokea kama iko hai na itaangusha vifaru kweli kweli. Hebu uone hiyo kifaru vile zitalipuliwa, zinaona iliingia chini, ndio hizo zimetokea na kurusha mizinga. Uangalie, ulize, nyinyi wa Tanzania hapa iko vita yenu, una dalili ya kuweka kitu hapo? Ile rungu umeweka kwa nyumba yako imesaidia kitu hapa rungu? Hata ile panga huko nayo ya njora kwa nyumba, sio panga ni ya kusaidia mke wako ajue mume wake ako na panga, mwizi akija. Angalia hiyo hapo uone hakuna panga. Imetumwa na ndege ikaingia chini. Kifaru ilipokaribia iko na sensa, inasimama, inagonga kifaru, kifaru inachomeka, ndizo hizo zinagongwa na ndio hizo bomu zinatolewa, na hiyo kitu unaona kisanduku kinasonga kama gari la moshi, hiyo ndio inabeba hizo bomu za ajabu, nuclear weapons na atomic bombs ambazo zilitumika miaka ya First World War, Second World za Kienda hatutajua adui yako hapo, na imetumwa na ndege. Hiyo ninakuonyesha ujue ile vitu vinatendeka sasa duniani. Kwa mbali unafikiri ni kama kanyumba ya nyasi, ukikaribia unafikiri kama kamlima, lakini yale mambo ambayo yanatokea hapa ni yale hauwezi jua, kwa sababu adui wanategwa na njia mingi. Sasa wenyewe ni gari mpya.
At least three roads within Nairobi Metropolitan have been partially closed traffic all Nairobi Metro.
Hii ni barabara ya kwenda kule ninaishi Thika, gharika imejaa
The Kenya Urban Roads Authority KURA announced that Enterprise Road, Eastern Bypass and Thika Bypass had been closed to motorists.
hata bila kukusudia. Mjui wa Freemason, muone pasta wetu atawaambia hawa ni kina nani. Nataka niwatakie wamesema nini kwa ufupi, na wakaungana na serikali zingine. Na ninaposoma fungua Ufunuo 16 fungu la 13.
Zilitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndio.
14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Hizo ni roho za mashetani.
15.
Soma, inasema inaenda kwa wafalme wa nchi kuwakusanya kwa kitu gani? Soma.
15 nasema, tazama naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
Asante. Nasema hiyo ndio vita ya wakati gani? Soma. Hukumaliza, soma fungu la mwisho hapo
16.
16, soma.
Wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon.
Asante.
Wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon.
Ni sawa. Ufunuo 16 fungu la 13 mpaka 16 inasema tatu za mashetani, roho tatu za mashetani, roho inayotoka katika kinywa cha joka, roho inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo, roho inayotoka katika mnyama kwa mnyama. Na alipoangalia aliona zimewaendea wafalme wa dunia. Na ukisikia wafalme wa dunia, kila nchi iko ndani yake, na inawatayarisha wafalme wa dunia kwa vita ya mwisho ya Har-Magedon, ndivyo inavyosema. Halafu wameamua mambo haya, wafalme wa dunia wakisaidiana na Crusaders wa New World Order, wamesema Illuminati 666, watu wa Illuminati, na ndio wamesema na wamepanga serikali za dunia zinamalizwa. Halafu private properties, mali ya watu binafsi hakuna. Namba ya tatu, abolition of inheritance, urithi. Unarithi mali ya baba, unarithi mali ya ukoo, unarithi, hakuna. Hiyo yote inamalizwa. Namba ya nne, abolition of patriotism, uzalendo.